Ah, mamkali, umebutua kama kombolela yani ukaniokoa. Na kama sio wewe, sijui ningepata wapi hela ya kula vikavu leo.
Kuanzia sasa na kuendelea utakula sana hivyo vikavu. Ukivihitaji saa yoyote na muda wowote niambie.
Au sio? Hapo nimekusoma mamkali. Kwa hiyo unaondoka eh?
Ndo maana yake nimemaliza kilichonileta.
Basi sawa. Akitoka bwana mkubwa, baadaye nitakuita uibuke, sawa?
Niibuke? Niibuke nifanye nini?
Na nguo chafu, alafu geto pia chafu. Siwezi kulala wakati mmelichafua bwana.
Nisikilize. Kwa hela ulioipata unaweza ukatafuta mtu yoyote akakufanyia usafi. Ila kwa mimi nipigie simu tu ukiwa na matajiri wanaohitaji huduma yangu. Na sio matajiri tu, ikibidi hata kina mbu wakihitaji huduma yangu nitafute. Yaani umalaya ndo nimetokea kuupenda sasa.
Ah, hizo dharau mpaka mbu. Huyu mwenyewe kapata bahati tu. Sema baadaye mimi nitakuita tutayaongea, sawa?
Ngoja nikuchane, maana naona wewe hujanielewa. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, ukinihitaji mimi andaa 50,000. Chini ya hapo tafuta huduma kwingine. Sina stafu, sina BFF wala mpenzi. Yoyote anayehitaji huduma yangu, pesa mbele.
Unaniuzia?
Wewe nani mpaka usiuziwe? Eh? We kavu nini? We kavu nini? Kazi yangu ngumu. Kama unaona rahisi toa yako bure. Na kama unataka ya bure tumia yako. Na iwe mwanzo na mwisho wewe kukanyaga pale nyumbani. Mimi sio mpenzi wako na sina mahusiano na wewe. Na nikikuona tena nitakugeuza Michael Jackson. Kutoka black tea uwe white tea. Na umwambie huyo mshikaji wako, huduma ni hiyo moja tu. Sina huduma mbili mbili.
Nikiumwa hapa, sina hela hapa wala ndani. Ah.
Me, me, eh, eh,
Eh,
me, me, mm, mm, me, eh, mm, me, me, eh, me, eh, me.
eh, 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 yani huyu Chado ndo amekuwa matatizo makubwa sana sasa hivi kwa upande wangu. Kwa sababu yeye katika ofisi ambayo sasa hivi naimiliki, yeye alishawahi kufanya kazi hapo na alishawahi kuwa msimamizi. Lakini sasa ile ofisi sasa hivi imesharudi mikononi mwangu. Kwa sasa kuna baadhi ya wateja ambao tunafanya nao kazi sisi, wakija pale wanamuulizia sana Chado. Yaani wanamuulizia sana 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 Chado kiasi cha kwamba ukiwaambia kama hayupo, basi uwezekano wa kufanya kazi nyingine yoyote hakuna. Kwa kwanza mimi kilichonileta hapa moja kwa moja nataka Chado asahaulike. Afutwe kabisa katika vichwa vya wateja wote. Yaani ikiwezekana kupotezwa apotezwe kabisa. Yaani mimi sitaki kumuona kabisa yani. La pili ninalolitaka, kama kuna uwezekano wa kusababishiwa matatizo basi asababishiwe majanga makubwa na mazito ambayo hawezi kutibika kokote na wala hawezi akapata mwanga wala njia ya kuweza kupona. Na la tatu na la mwisho, kama kuna uchawi wote ambao anaufanya Chado, kwa sababu mimi sielewi kabisa. Ofisi sasa hivi hakuna mteja hata mmoja anayekuja, kila anayekuja pale anakuja kumuulizia tu yeye, ukimwambia hayupo basi na hakuna kazi nyingine inayoendelea. Kwa kama kuna uwezekano kuna uchawi wote ambao Chado ananifanyia, basi naomba huo uchawi umrudie mwenyewe, hata mara 10 hata mara 100, umrudi tena na umzuru vibaya mno, kwa sababu nimeshamchoka kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana mtaalamu, yaani naomba kama kuna uwezekano wa kufanya chochote basi na afanyiwe.
Ndio.
Na kama inawezekana kazi ipo hela.
Yaani hela ipo, hela ipo.
Unasemaje?
Hela ipo. Ipo, ipo, ipo.
Ipo.
Pesa.
Sawa, nakupa dawa rafiki yangu ukafanye.
Sawa. Sawa, sawa.
Huyu ataenda anakufa anamkuta mabalaa mazito mazito tu.
Yaani hiko ndo ninachokitaka, hiko ndo ninachokitaka.
Sawa, ngoja.
Mnyamwezi, umetisha sana baba. Yaani dhambi zako zote za mbinguni nipewe mimi, yaani nizibebe juu juu dhambi zako zote Mnyamwezi. E bwana, yaani umenipa demu na umenipa geto, sasa upewe nini tena Mnyamwezi? Bwana, umetisha sana. Alafu niambie vipi, umezungumza naye? Show yangu kaenjoy au?
Bwana mkubwa, we niache tu. Demu ametoka amekasirika kweli. Sijui umemfanya nini yani.
Ah, bwana, hiyo ni kawaida. Unajua mwanamke akishatoka kufanya tendo anakuwa na kiaibu aibu fulani, atakaa sawa tu huyo.
Amesema tuachane kuanzia leo. Na mimi nafanya yote, lakini yeye ndo nayemtegemea.
Lakini wewe si umpendi? Mimi sioni hapo kama kuna tatizo, kwa sababu mimi ninachojua, ungekuwa unampenda yule usingeniruhusu mimi nilale naye. Sidhani kama kuna haja ya kuumia hapo.
Mwanangu, mimi nampenda sana. Sema haya ndo mazingira yetu. Na wewe kwa nini umuombe vitu ambavyo hamjakubaliana? Amechukia sana yani.
Bwana, mimi nakuacha. Yaani asilielie mtoto wa kike yule, unaanza kulialia wewe hata kiuno hujashikwa. Kwa heri.
Ona nichukulia poa ila baridi.
Oa mjomba, naomba hela yangu.
Sasa wadogo nisikize basi kwa umakini. Sijui umenielewa? Ile hela alonipa bosi ndo niliokupa. Hela gani unataka wewe? Eh?
Oa mjomba, nafanya kazi toka asubuhi afu unanipa hela kidogo.
Mdogo wangu nisikize. Yaani nikikupiga hata sioni hata kukupiga. Eh? Na hela alotoa bosi ndo ile nilokupa. Unataka hela gani nyingine mdogo wangu?
Oya, oya.
Pisha gari lipite basi.
Mimi nimeona hela aliyoitoa bosi.
Pisha gari lipite sasa hapa.
Nimeona hela aliyoitoa bosi, naomba hela.
Pisha gari lipite mdogo wangu.
Naomba hela.
Jora, hebu nenda kawatoe wale vijana tupite.
Oa, nipe hela tukae pembeni.
Wanagombania vipi njiani?
Sawa bosi.
Oa mjomba, mimi naomba hela yangu.
Hela mimi sina sasa. Toka babani tuongee pembeni.
Oa blaza, mimi naomba hela yangu.
Hela na uhai kipi bora?
Oa, nipe hela tukae pembeni.
Oye ni madogo. Tokeni basi barabarani gari ipite.
Oa mjomba, mimi nafanya kazi toka asubuhi afu anakuja kunipa hela kidogo sana. Yaani hela aliyoitoa boss ni kubwa kuliko hela aliyonipa.
Nyamaza. Sasa nendeni pembeni mkagombanie. Hapa barabarani wacheni watu wapite.
Sasa brother, usitufokee kama hivyo, sisi tutatoka wenyewe kwenda pembeni kuongelea. Ndio wako tufokee hivyo.
Oya.
Wanagombania nini wale?
Wamezulumiana hela kazi.
Sasa ule si umri wa kwenda shuleni ule? Haya ndio madhara ya wazazi kutowalea vizuri watoto zao. Na ndio maana mimi sasa hivi nataka nikae na mwanangu.
Hey, Shamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote, bado unanirudisha nyuma kwa silaha zako zote. Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize.
Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka
Wewe huyo nani? Mbona tuangalia sana?
Mke mwenzangu.
Sasa itakuwaje? Si ataenda kukusemezea?
Ndiyo, lakini hatuaminika. Mume wangu ananipenda sana na ananiamini sana. Ni shoti yeye hapendwi.
Anyway, lakini hata kama anakuamini kiasi hiko, hii sehemu sio sahihi kusimama. Anaweza akatukuta hapa, amani ikawa hafifu. So naomba tuondoke.
Amna pia, lakini usijali. Mimi nitaenda kumaliza kila kitu.
Sawa, ila naomba tuondoke hapa.
Sawa, haina neno.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu. Niliposema nakupenda, ulinijibu
Ehe, mwanangu, afadhali umerudi. Maana ulivyoondoka tu hapa, baba Ngwengo akaingia na gari lake jeupe zuri hilo bara.
Amefuata nini hapa na mwanangu yuko wapi?
Hebu basi shusha hicho kisukari chako. Mwanao yupo na yeye wala hajaonana naye. Na kilichomleta hapa ametuletea zawadi. Kaleta midizi mwaya, kaleta gesi na mimaji ya chupa iko kibao huko ndani. Na alivyopendeza sasa na hiyo suti yake. Majirani huko nje wote mijicho nakwambia kodo anamshangaa na lile gari lake alokuja. Yaani baba mkwe wangu mbona amejua kuniheshimisha leo?
Ehe, anataka nini na kitu gani cha maana kilichomleta hapa?
Kilichomleta amemkumbuka sana mwanae. Na anasema wewe unataka kumweka mbali na mtoto wake kwa sababu unamzuia kuzungumza naye. Na hata ikitokea akikupigia na namba nyingine yoyote ile, mkimaliza tu mazungumzo, baadaye wewe ile namba unaiblock. Labda nikuulize, hivi ni kwa nini unamfanyia hivyo mwenzio?
Sitaki anizoee mimi, sitaki amzoee mwanangu, na sitaki Ngwengo aje awe mrithi wa vitu vya baba yake.
Inamaanisha unataka Ngwengo aishie kwenye umaskini kama mimi na wewe? Debora, watu wanawaua mpaka wazazi wao kwa sababu ya mali. Na wengine wanadiriki kuzaa hata na wanaume wasiohitaji, ili mradi tu mtoto atakayemzaa awe sehemu ya urithi wa zile mali. Unaposema hutaki Ngwengo alisi mali za babake, huo ujasiri wa kimaskini umetoa wapi? Hebu acha ujinga mwanangu. Muache mtoto aletewe mahitaji yake ya msingi, tofauti na hizo ndizi na hayo maji yaliyopo humo ndani.
Gharama ya hivyo vitu vidogo vidogo ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Pesa inatafutwa lakini sio uhai. Unataka nijitoe sadaka kwa sababu ya pesa au mapenzi? Mimi mara ya mwisho narudi na mwanangu hapa nyumbani, uliniona nilivyoumia vibaya? Unataka nife?
Mwanangu, kupigana kwenye ndoa kupo. Hata sisi wazazi wenu mnaotuona tulipigwa vile vile kwenye ndoa zetu. Ila unapokosea jitahidi kujirekebisha.
Mimi sikupigwa na baba Ngwengo, na wala baba Ngwengo hajawahi kunipiga hata siku moja.
Sasa unaweza kuniambia ni nini kilichotokea? Na ni kwa nini ulisema amekupiga?
Sitaki kuongelea hayo mambo, lakini unatakiwa uelewe, kwenye kuvumilia mapenzi na kutafuta pesa, uhai pia ni muhimu.
Haya, nimekutolea hizo nguo nje ili mradi uzifue, maana wewe bila kutolewa hauwezi ukafanya kitu chochote kile.
Sawa mume wangu, nitazifua. Lakini mimi kuna kitu naomba tuongee.
Sawa, nakusikiliza, niambie.
Mume wangu, hivi una hakika yule mwanamke ana mimba yako kweli?
Maswali gani hayo? Ina maana mpaka mimba inakuwa vile bado unauliza maswali hayo hayo? Sasa mimi ni kichaa mpaka nakwambia nimempa ujauzito yule mwanamke?
Mume wangu, usiwe mkali hivyo. Mimi kuna vitu nimeviona, ndio maana nakwambia hivi.
Vitu gani?
Ila sidhani kama utaniamini.
Vitu gani sasa, si useme?
Nimemkuta amesimama na mwanaume uchochoroni.
Na ndio maana umejiami, kwa sababu unajua kabisa uwezo ukaeleweka. Sasa akisimama na mtu tu ndo mpenzi wake.
Mume wangu, mimi nimekuambia kitu ambacho wewe hujakiona.
Lakini kama nimekukosea naomba unisamehe.
We mbona una chuki sana na mwanamke mwenzako? Lini utaishi naye kama mwanamke mwenzio? Kwa hiyo ulitaka mimi niishi milele bila kupata mtoto, si ndio?
Hapana mume wangu. Kama nimekosea basi naomba unisamehe.
Karibu sana Mr. Chado, na nakushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Vipi kuhusu maisha, yanaendeleaje?
Maisha yako sawa tu mzee wangu, kikubwa uhai.
Sawa. Ilikuwaje siku ile mpaka ukanidanganya? Tulikubaliana nije ofisini kwenu tuweze kuonana, na mimi nikafika nikakutana na mtu tofauti kabisa, lakini pia akanieleza ya kwamba umeacha kazi. Ikanistua kidogo, lakini ikawaje sasa hukuweza kunieleza ukweli?
Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi, na kutokuwepo kwangu ofisini sio mwisho wa kampuni. As long as ofisi ipo, wafanyakazi wapo, kila kitu kipo wazi, mimi nafikiri kazi inabidi ziendelee. Nikisema kila mteja anipigie nimwambie kwamba sipo kazini, maana yake kampuni itapoteza baadhi ya wateja.
Samahani Mr. Chado kama nitakuwa naingilia maisha yako binafsi. Kusema ukweli mimi nimetokea kukupenda sana kama kijana wangu kutokana na utendaji kazi wako, hekima zako na maarifa yako. Kama hautojali, basi ningependa ukanieleza kwa kina kimekukuta nini mpaka ukafanya uhalifu ule. Kwa namna ambavyo ninavyokutazama hainipi picha kama ile ni tabia yako.
Uhalifu? Uhalifu gani?
Nilielezwa ya kwamba kampuni ilipata kazi nje ya mji na wewe ukakabidhiwa tenda ile kuweza kuisimamia. Sasa kuna hasara imejitokeza kwenye tenda hiyo, kwa hiyo kampuni ikaingia deni kubwa sana, ndilo ambalo lililopelekea wewe kufukuzwa kazi.
Hapana mzee wangu, siku zote ya kutukanaye akuchagulii tusi. Hakuna hasara yoyote ambayo mimi nimeingizia kampuni, na tenda yangu ya mwisho kuipata ni ilikuwa kwako wewe mwenyewe, shahidi jinsi ambavyo tenda yako ilivyoenda.
Sawa kabisa. Hata mimi kuna kitu nilinoti wakati naongea na ule jamaa, kwa namna ambavyo alivyokuwa na kuongelea na wewe jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti kabisa, na kama ni kweli basi utakuwa umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kilichonifanya nikutafute ni kutaka kujua kwa sasa kazi zako, shughuli zako unazifanyia wapi?
Kwa sasa bado sijafikiria kuanza kazi. Kwa sasa mimi nipo tu nyumbani nikitafakari kwa kina.
Sawa. Unaonaje kama hautojali nikufungulie kampuni yenye shughuli kama zile ulizokuwa unafanya kule, ili uendelee na majukumu, kwa sababu sasa hivi una uzoefu wa kutosha na una wateja wa kutosha. Katika ulimwengu wa biashara ndivyo vitu vinavyohitajika sana, lakini pia una nidhamu ya kutosha. Kwa hiyo itakuwa rahisi nikurahisishie mimi kukufungulia kampuni.
Wewe nani?
Alafu pole sana na msiba boss. Nilisikia ulifiwa na rafiki yako.
Asante mume wangu.
Umeridhika au tuendelee?
Inatosha.
Walipambana na mimi kuniangusha kwa njia za kichawi, nimegoma. Wamepambana na mimi kwa njia za kinafiki, nimekataa. Wakaniletea figisu figisu, wateja wakija waelewi, yo machado chado chado, nayo imegoma.
Jamani, kuna mtu anajua password ya mpenzi wake lakini hajui chochote kuhusu ngozi yake. Unakuta mtu ana cleanser tatu, toner nne, moisturizer kibao, lotion za kumwaga, sunscreen za kutosha, lakini ukimuuliza ngozi yako ni oily, dry au combination, anakuambia sijui, nimefuata tu ushauri kutoka TikTok. Sasa basi, Glowspot Cosmetics tumekataa kabisa mambo ya kubahatisha. Njoo tupime ngozi yako kwa AI Skin Analyzer Machine. Ndani ya muda mfupi utajua hali halisi ya ngozi yako, kama ni normal, oil, kama ni dry, kama ni combination au kama ni sensitive. Halafu tunakushauri bidhaa zinazokufaa wewe na sio jirani yako wala influencer wako wa Instagram. Na huu ni ujumbe wangu kwa wafanyabiashara wa vipodozi. Kama unataka wateja waingie dukani kwako na kusema wow, hapa kweli ni professional, basi unahitaji AI Skin Analyzer Machine. Mashine hii inasaidia kuvutia wateja wengi zaidi, kujenga uaminifu, kuuza bidhaa kwa uhakika na kufanya duka lako lionekane level nyingine kabisa. Kwa kifupi, badala ya mteja kusema nipe chochote kinachong'arisha, hii mashine inamwambia ni nini hasa ngozi yake inahitaji. Karibu Glowspot Cosmetics leo. Njoo upime ngozi yako, au kama wewe ni mfanyabiashara, njoo uchukue mashine yako. Glowspot Cosmetics, hapa hatubahatishi. Ngozi kwanza ipimwe, kisha bidhaa ifuate. Tunapatikana Ubungo, stendi ya zamani ya mabasi, jengo la East Africa Commercial and Logistics Center. Tupigie 0786 18 98 44.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno nakupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.